Sifa ya timu inayoshindana, timu bora. Timu bora ina uwezo wa kuwabakisha wachezaji wake wazuri. Unao uwezo wa kumretain Mohamed Hussein Tshabalala. Definitely wewe tunakujudge kama timu ambayo inataka kuja kufanikiwa baadaye. Haiwezekani wewe unasema unataka kuwania ubingwa alafu wachezaji wenye uwezo wa kukupa wewe ubingwa na waachia waondoke. Hiyo sio tafsiri sahihi ya timu bora. Timu bora huwa inajua ubora wao unatakiwa kusalia kila siku uwepo. Maana yake ili uwepo unaangalia kina nani ambao wanatengeneza hizo structure ya kuifanya timu iwe na ubora mkubwa. Kwa hiyo unagundua ni kuna baadhi ya wachezaji kwenye kila club ndo wanasimama kama uti wa mgongo. Simba leo hii mimi kwangu Mohamed Hussein akishindwa kubaki, basi kweli viongozi nitawalaumu kwa sababu ukiuhalisia wataonekana wameshindwa kumshawishi mchezaji abakie kwenye klabu. Na mimi naamini Simba inamhitaji sana Mohamed Hussein Tshabalala kwa sasa, kwa sababu wako kwenye kipindi cha ujenzi wa timu, wanatakiwa wajue hata kama watasajili wachezaji wengine kwenye eneo la Tshabalala, bado watahitajika kuwa na jitihada za kuhakikisha wanakuwa na timu nzuri kwenye ule upande. Mimi kwangu nafikiri viongozi wa Simba miongoni mwa vipindi vigumu wanapitia ni sasa, kwa sababu mfikirie mchezaji kama Mohamed Hussein anataka kuondoka kwa mfano, unatakiwa umbakishe. Tafsiri yake unatakiwa umejiandaa, na ukishindwa kumbakisha watu lazima watukulaumu.